Alright, mtazamaji, kwa kweli nimeweza kuitazama Love Me Again katika sehemu ya 106. Mambo yameweza kuwa mazuri na ningependa basi mtazamaji nikuwepe basi vipengele kadhaa ambazo basi imeweza kuwepo katika tamthilia hii nzuri kabisa, na naona kwamba basi mwandishi anaifanyia kazi zaidi basi tamthilia hii. Kama basi mtazamaji unajiunga pamoja nami katika kuelezea na pia kuchambua yale ambayo basi imeweza kujitokeza katika Love Me Again sehemu ya 106. Basi bonyeza kidude ambacho kimeweza kuandikwa neno subscribe katika channel yetu hii ya Ugo Media na itakuwa inapendeza zaidi. Mtazamaji, kwanza nikuulize kuhusiana basi na Mr. Tano na Semeni. Wewe basi unaona vipi? Kwa sababu Mr. Tano zaidi ameweza kumwamini zaidi basi wakili wa Semeni kwamba basi ataweza kufanya chochote zaidi kuona kwamba basi anamsaliti Semeni au Semeni basi na kujiunga basi na Mr. Tano, kwamba yeye basi ajifanye yuko upande wa Semeni lakini basi anamfanyia kazi Mr. Tano. Je, hili basi linawezekana? Kwa sababu pia kwa upande mwingine huyu basi wakili ambaye basi ni feki alikuwa basi analipwa na mapenzi, na mwanaume basi kulipwa na mapenzi huenda akaweza kuchanganyikiwa na kuona kwamba basi anababaika tena na kufanya mambo ya kitofauti na Mr. Tano, huenda basi mwishowe akajutia zaidi. Lakini pia kwa upande mwingine pia Semeni ataonekana bumbumbu zaidi kuona kwamba basi mara nyingi anaona kwamba ile basi document zinasaini anasaini pia bila basi kuziangalia, na Mr. Tano basi anajua kitu ambacho basi anafanya, huenda basi Semeni basi akaweza kuondoka mikono mitupu zaidi, hata sendi 100 hataweza kupewa. Mtazamaji, tuweze kuangazia zaidi kwa upande huu ambao basi unaona kwamba Semeni anajiona kwamba tayari basi ni mshindi, lakini mambo bado. Hadi sasa hivi utaona kwamba siri ambayo basi Mr. Tano ameweza kuweka yeye ni siri basi ya kipekee, na yeye tu na wakili ambaye basi wanaelewa basi kile ambacho basi kinaendelea. Hata basi Naomi tumeweza kuona Naomi anaanza kuingiza wasiwasi, anamuuliza Mr. Tano kwamba iwapo Semeni ataweza kuenda na kila kitu basi utaweza kufanyaje? Kwa sababu utakuwa basi mgeni wa nani? Na pia Mr. Tano anajifanya kwamba basi ameweza kuchanganyikiwa zaidi kwa mambo haya, lakini pia kwa upande mwingine Mr. Tano ni mtu ambaye basi unaona kwamba ni brilliant kabisa, basi anajua kitu ambacho anakifanya. Tuelewe hivyo katika basi episode hii, maana hatujui mbele iwapo basi Mr. Tano ataweza kuwin au ni Semeni ataweza kuwin. Tuangazie basi mahusiano basi ya ulipo kati ya Johnny pamoja na Sandra yameweza basi kuangaziwa katika episodi hii. Lakini basi kabla sijaweza kuelezea kuhusiana na mahusiano haya, kuna vipingamizi ambavyo basi vikiwepo, ikiwepo basi tunaona kwamba Suzy anaanza basi kumtumia Winnie kuona kwamba basi anavuruga zaidi basi mawazo ya Sandra, kuona kwamba basi Sandra kwa upande mwingine aweze basi kuchanganyikiwa zaidi basi awe upande wa nani. Tuliweza kuacha katika basi sini ya mwisho ambapo basi tuliweza kucheza, tuliweza kuona Sandra akiweza kuchanganyikiwa. Je, ataweza kumsupport Johnny au aweze kumsupport Winnie? Kwa sababu Winnie sasa hivi basi ameweza kuingizwa sumu ya maneno na Suzy pamoja na Semeni kumweleza kwamba Sandra sasa hivi basi hamjali, yeye anajali tu basi Johnny na anamfanya Winnie kuwa kama house girl. Jambo ambalo basi tunaona kwamba Winnie pia anaona kwamba kweli linaingia basi akilini, kwa sababu kila mmoja mmoja aliyepo katika nyumba ile ana mambo tofauti tofauti basi ya kufanya, ila anajiona yeye peke yake ambaye basi hayupo na kitu cha kufanya katika nyumba hiyo. Na mambo haya basi tunaona kwamba basi yanaangaziwa katika basi tamthilia hii, na tunaona kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri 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 zaidi na yanafurahisha zaidi. Tuweze basi kuangazia wakati ambapo basi Semeni alikuwa na Abigaili pamoja na Suzy. Kumbuka kwa basi yule basi Abigaili ameweza kucheza kama mamake Suzy na Semeni basi ndiye mamake mkwe yule basi Suzy. So Semeni anawaza zaidi na kuwaza yale ambayo basi yataweza kujitokeza iwapo basi Mr. Tano ataweza kupoteza kila kitu. Semeni basi anataka zaidi kuona Johnny pamoja na Sandra, yule basi Sandra pamoja basi na Mr. Tano kumradhi, kwamba basi wao wawe house boy na house girl, kwamba Sandra awe house girl, yeye basi pamoja na Winnie, na Mr. Tano pia awe kama house boy katika basi nyumba hile, na ataweza kuwalipa mishahara mizuri zaidi, jambo ambalo basi huenda hatutaweza kulifikia huko, lakini pia tuweze kuona mambo basi yatakuweje, kwa sababu Mr. Tano pia Katika basi kumbukumbu zake huenda basi hajui yale ambayo basi yanaendelea pia behind the scene au behind the carpet kuhusiana basi na huyu jamaa wakili ambaye basi ni feki, kwa sababu analipwa mapenzi na huyu mwanadada Semeni, mambo basi huenda yakaweza kumbadilikia wakati wowote. Kufikia hapo mtazamaji, naomba kwamba nikuache na weze basi mtazamaji kunisapoti kwa kusubscribe katika channel yetu, itakuwa basi ni noma zaidi.